Karibu sana mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama unavyofahamu ni kwamba kuna tuzo hapa nchini zilikuwa zinatolewa na ni tuzo za Tanzania Music Award. Ni miaka 7 sasa tangu ziweze kutoka, zisitishwe, ni miaka 7, na inaonekana kabisa kwamba Diamond au sio, ni mmoja wa watu ambao waliweza kuchukua tuzo nyingi sana, kama unakumbuka zile tuzo za Kili Music Award. Sasa baby mama wa Diamond, Zari the Boss Lady, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameweza kumpongeza mpenzi wake Diamond kwa kuweza kuchukua tuzo ya heshima. Unajua Diamond ameweza kuchukua tuzo ya heshima, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni tuzo ambayo ameipata kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yeye mwenyewe amekataa kushiriki kwenye tuzo hizo, au sio? Na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Diamond Platnumz amekataa kushiriki kwenye tuzo hizo, amekataa kabisa. Sasa kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Diamond ndiye sasa mshindi. Sasa kwa upande wa pili, kwa mfano tunaangalia Juma Lokole ameweza kuposti au sio, na kusema kwamba safi sana bosi kwa kuweza kushinda tuzo, au sio, kushinda tuzo ya heshima, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambao waliweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika tuzo hizi. Sawa. Sasa aliandika kwamba Juma aliandika, sijui mmeelewa kwa sasa bwana Diamond anashindania tena ila anapewa ashindani tena ila anapewa tuzo za heshima kwa hapa kwetu. Hongera Diamond. Au sio? Sasa Wolper akasema mama kafurahi toka moyoni. Haya, Mwisa cha ajabu nini mimi sifahamu hapo. Mngesema wajue kutofautisha. Wajue kutofautisha. Sasa hiyo ilikuwa ni Juma Lokole. Sasa kwa upande wa timu Zari ambao wanamwakilisha Zari sasa waliweza kuposti hichi, wakaandika so soft, na wakaandika kwamba asante, usiku wangu utakuwa mwema. Mwingine anasema kwamba Papa akapata tuzo ya heshima na kuweka emoji za fire. Mwingine sema nimeona. Mwingine akaandika you are a troublemaker. Mwingine sema Diamond alikataa asishirikishwe but wamemweka hivyo hivyo na kumpa tuzo tena ya heshima ili kuzipa heshima tuzo ya na tulikuwa hata hatujui kama leo kuna utoaji wa tuzo, but sababu wamemhusisha Diamond, angalau kesho zitazungumziwa sana kwenye mitandao, hasa sehemu aliyopewa yeye. Mwingine sema this where Papa was happy. Mwingine sema our forever in law. Haya, kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo hizi tuzo kwa namna moja ama nyingine ni tuzo ambazo zimetolewa na kwa namna moja ama nyingine watu wengi wameonekana kufurahia. Lakini mwingine hapa akaandika kwa heshima gani mchongo umepita. Mwingine sema Mwijaku na Makonde wamejisikiaje sijui. Mwingine sema dai ni maji hayakimbiliki. Kwa sasa tumuite baba wa taifa wa muziki, hakuna kama yeye, atabaki juu. Mwingine sema hapo nimeelewa kwa nini hakuwekwa katika wanaopigania award. Au sio? Hakutaka, si alisema mwenyewe jamani. Haya, mwingine anasema kwamba we mwenyewe si ndio ulikuwa unabeza hizo tuzo kweli ukiwa Haya, mwingine sema huyu aliyeenda kupokea tuzo ni nani? Ni waziri wa michezo, sijui ni kiongozi gani katika michezo, maana Diamond anaonekana timu yake hakuwepo hata mmoja na tuzo kapata vile vile aise. Mwingine sema hiyo tuzo ilikuwa ya Kitale. Ilikuwa ni ya Kitale. Haya, mwingine akaandika sema huo muundo wa gitaa umeupiga mwingi sana, yani zimependeza. Mwingine anasema kwamba he deserve, kwamba alipaswa kushinda tuzo hizo. Kwa hiyo pia kwa namna moja ama nyingine Amefanikiwa kuchukua tuzo. Mwingine anasema kwamba wanamuziki walitakiwa wawe wageni rasmi kwenye tuzo la ugawaji tuzo ya muziki kwa sababu ni tukio lao, ila naona wanasiasa wamechukua pointi zote, wameupiga mwingi. Maanake tuzo zimeingiliwa na wanasiasa. Wanasiasa. Mwingine akaandika kwamba he deserved the award. Tumeelewa, au wengine bado wanavunja jungu. Mwingine nimefurahi mie koo jeupe WCB for life. Mwingine sema na kuunga na kifurushi. Okay. Hizi tuzo za wote Bibi Kidude yupo pia. Mwingine mtafanya ache kulilia penzi anye sumu afe jamani. Mwingine sema Watandale tutawakoma sasa. Sawa, mke wa Mondi tumekusikia. Haya, kwa ndo kitu kama hicho wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na tuzo hizi, na tunaona kwa upande mwingine tunaona kabisa kwamba ni tuzo ambazo zinataka kurudisha heshima sasa ya Bongo Flava, na kwa namna moja ama nyingine hata pia Wasafi na pia kwa namna moja ama nyingine wameweza kuposti tuzo hizi zote, au sio? Kwa mfano kama Harmonize amechukua tuzo tatu. Tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kitu kizuri zaidi kwa upande mwingine, lakini pia tunaona Diamond akichukua tuzo hii kama au sio, kwa namna moja ama nyingine ameweza kupata tuzo ya heshima Diamond. Na waliposti sema tuzo ya heshima kwa kutangaza na kupeleka muziki wa Tanzania kimataifa imekabidhiwa kwa Diamond. Maana yake ni kwamba yeye anapeleka muziki kimataifa, au sio? Haya, mwingine akasema maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Wengine wanasema oh, ndo mmejua kulikuwa na tuzo, nilale sasa nisichelewe kanisani. Diamond kama maji tu. Haya, mwingine anasema kwamba tuzo kama Bi Kidude. Na mwingine anasema hata hivyo tulikuwa tutaki au basi. Mwingine anasema hatutaki jamani, tulishaambiwa basi, hata kwa nini hamsikii? Ama kweli Mondi anawasumbua kweli. Mwingine anasema huyu jamani kama sabuni. Haya. Mwingine sema tuzo gani tena na hata yuko nominated jamani, Simba bwana, ama bora yake jina lipo basi tuzo zinakuwa kubwa. Mwingine anasema kwamba ila bado wanataka kupinga ila wanaona aibu. Wanataka kupinga. Unapingaje sasa? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Watu wamefurahi kuona msanii wao akichukua tuzo. Akichukua tuzo hii hapa ni Diamond ya heshima, kupeleka muziki kimataifa. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi. Na hata pia Mama Dangote aliweza kuposti hivyo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.